Masaa mawili baada ya kifo cha mchungaji Rwakatare, taarifa kutoka Ikulu kwenda kwa vyombo vya habari inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, wabunge na waumini wa kanisa la Mlima wa Moto kufuatia kifo cha mchungaji Askofu Gertrude Rwakatare kilichotokea leo tarehe 20 Aprili 2020 jijini Dar es Salaam. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameelezea kusikitishwa na kifo cha Askofu Gertrude Rwakatare ambaye amesema alikuwa mcha Mungu, mwenye upendo, asiye na majivuno, aliyepigania umoja na amani na aliyependa nchi yake kwa dhati. Pamoja na kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, Mheshimiwa Rais Magufuli amemwomba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Justino Ndugai kufikisha salamu zake za pole kwa wabunge wote, na pia amewapa waumini wa kanisa la Mlima wa Moto ambalo Askofu Rwakatare alikuwa kiongozi wake. Katika kipindi hiki cha majonzi, tumwombee Askofu Rwakatare apumzike mahali pema peponi. Na nawasihi waumini wa kanisa la Mlima wa Moto muendelee kuwa wamoja na muendeleze mazuri yote yaliyofanywa na Askofu Rwakatare katika uhai wake, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele muangazie. Marehemu Gertrude Rwakatare astarehe kwa amani. Amina.